فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema ana miaka 3 yeye ametengana na mume wake, hamuulizi mumewe kheri wala shari, yani mumewe hamuulizi yeye kheri wala shari, na kila anapomwambia turudiane au tuachane hajibu kitu. Na yeye anasema huyu mwanamke mwaka huu insha Allah akijaliwa anakwenda hijja, kwa hivyo hajui afanye nini. Jawabu ya wenye ilmu, inampasa mtu ambaye ana azma ya kwenda hijja atokane na majukumu na haki za watu ili aelekee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuhiji nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa yusafi, hana majukumu wala hana dhima ya haki za watu. Kwa ajili hiyo, ikiwa kuna watu amegombana nao au amewagomea au pana su tafahum baina yake na wao, hana budi kwanza apatene nao, na ikiwa kawakosea awatake radhi, aombe wamsameh ili afike kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuhiji nyumba yake akiwa ametekeleza haki zote zilizomwajibikia na vile vile ameondokana na majukumu kuhusiana na mahusiano yake na watu wake waliomhusu au jirani zake au masahibu zake. Kwa hivyo anapaswa mwanamke huyu ajitahidi kupatana na mumewe, wasikilizane. Kiwa Mwenyezi Mungu kajalia pana riski baina yao, basi watarudiana. Vinginevyo ikiwa wameamua kuachana, yani mume kaamua kumwacha mke, basi hapo tena itakuwa yeye ameshatokana vile vile na hili jukumu. Lakini ikiwa panaendelea khilafu baina yao na suu tafahum na hakuna masikilizano kabisa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenasihi watu wa mume na watu wa mke wachague mahakimu wawili, mmoja kutoka kila upande, na wachague katika watu waliokuwa wana hikma na busara na wenye kuelewa namna ya kupatanisha mume na mke, ili wakae watu hawa wawili, mahakimu hawa wawili, mmoja kwa upande kutoka upande wa mume na mwingine kutoka upande wa mke, walizingatie suala hili la tofauti iliyopo baina ya mume na mke. Baada ya kuwauliza kila mmoja wao na kujua shina la tatizo liko wapi, walizungumze, kisha wakiona kwamba ipo njia ya kuweza kuziba huu ufa na kuweza kuwapatanisha mume na mke na kuwarudisha katika masikilizano na maelewano, basi wanatakiwa wajitahidi kufanya hivyo ili kuepuka kutokea kwa talaka, kwa sababu talaka ina athari nyingi, kwa vile itatawanya familia na hilo linaweza likaletea madhara makubwa, hususan pakiwa pana watoto. Watoto watakuwa hawana malezi mazuri, pengine watakuwa hawana mwangalizi, na kwa hiyo hilo litawaathiri katika tabia zao na litawaathiri katika ukuaji wao vile vile, pamoja na athari nyingine zitakazokuwa zinatokea baada ya kupita talaka baina mume na mke, ambazo zote ni athari mbaya, isipokuwa inapokuwa haiwezekani kabisa kupatana baina ya mke na mume, basi talaka inakuwa ni usuluhisho, inakuwa ni ufumbuzi, kwa vile haikuwezekana kabisa kila mmoja kubaki na mwenziwe. Lakini ikiwa ipo njia, basi wanatakiwa wajitahidi hawa mahakimu wawili waweze kuleta maafikiano na maelewano baina ya mume na mke. Na hiyo ni kutokana na kauli yake Subhanahu wa Ta'ala, wa in khiftum shiqaqa bainihima, ikiwa mtahofia ugomvi baina yao na suu tafahum na ukosefu wa maelewano kwamba utaendelea, fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, basi tumeni hakimu kutoka upande wa watu wa mume na hakimu kutoka upande wa mke. In yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma, ikiwa watataka kusuluhishwa, ikiwa ni mume na mke. Na kuna kauli kwamba hapa inakusudiwa hawa mahakimu wawili, ikiwa watakuwa na nia ya kusuluhisha baina ya mume na mke na wakajitahidi kutekeleza nia yao hiyo, yuwaffiqillahu bainahuma, Mwenyezi Mungu ataleta taufiki baina yao. Na ikiwa ni mume na mke wanataka kusuluhishwa, wanataka maelewano, basi vile vile Mwenyezi Mungu ataleta taufiki baina yao. Kwa hivyo hapa inatakiwa familia mbili ziingilie kati mzozo baina ya mume na mke inaposhindikana wenyewe kuelewana. Kila mmoja awe ana himma ya kutaka kuwarudisha mume na mke katika maelewano na masikilizano. Sasa ikiwa wameona kwamba baada ya kuchungua yani huu ugomvi na wakaona kwamba hakuna njia kabisa ya kuwarudisha, kwa vile kila mmoja amekuwa na chuki katika moyo wake na upande wa mwenziwe, kiasi ya kwamba hawawezi kabisa tena kusikilizana, kila mmoja ana hamu ya kutokana na mwenziwe. Kwa hivyo ikishindikana kabisa, basi hapo tena hawa mahakimu wawili wataamua kwamba watu hawa hawawezi tena kukaa pamoja kwa mujibu tulivyoona kadhia yao, kwa hivyo bora watengane. Kuna kauli kwamba wao wanaweza kuwatenganisha na kuna kauli kwamba watamnasihi mume aachane na mkewe, na ikiwa mume hakutaka kumwacha ila apewe mfano arudishiwe mahari au sehemu ya mahari, basi vile vile wanaweza kumnasihi na mke akubali kumrudishia kitu mume ili waweze kufanya khulu, yani watokane kwa talaka iliyokuwa inakabiliwa na mwanamke kurudisha mahari au sehemu ya mahari ambayo watakuwa wamewafikiana. Kwa hivyo tunamnasihi yani huyu mume ajaribu kupatana na mkewe, na mke vile vile tunamnasihi afanye hivyo na ajitahidi, kwa sababu yeye anataka kwenda kufanya hija, na kama tulivyosema mtu anapokwenda kule anatakiwa awe nadhifu, hana majukumu ya haki za watu wala hana jukumu la kutokusikilizana na watu, ikiwa ni waliomhusu au majirani au waliokuwa marafiki, na ni zaidi ikiwa itakuwa ni alaka au uhusiano baina ya mume na mke. Bila shaka hataruhusiwa mwanamke kwenda kuhiji bila idhni ya mumewe. Kwa hivyo madamu bado yumo katika ndoa, hana budi asikilizane na mumewe. Ikishindikana hivyo, kama tulivyosema, basi kama atakuwa ameachwa, hilo litakuwa ni suala la kwamba yeye tayari hayumo katika jukumu la ndoa. Lakini kama tulivyosema, wanatakiwa familia mbili za mume na mke waingilie huo ugomvi maadamu hapakupita talaka mpaka hii leo, basi hii ni ishara nzuri kwamba upo uwezekano wa kurudiana tena hawa mume na mke, lakini wanahitaji kusemeshwa na kupewa nasaha na watu wenye hikma na busara, baada ya kukaa wakauchunguza ugomvi ulio baina yao na wakawapendezesha na kuwaraghibisha kurudiana, waweze kusikilizana na ili maslaha yapatikane katika pande zote mbili na madhara yaweze kuepukwa. Wallahu almuwaffiq, wallahu a'lam.